Mimi na mke na watoto hujui. Na mke na watoto. Mwanangu wa kwanza mkubwa anagombana naye na ukotajiwa yuko chuo.
Nyinyi kwa nini bado mko nyumbani?
Sasa nitoka nyumbani niende wapi?
Si ukatafute mali zako na
Yaani nikapange tena nigombane na mwana nyumba wakati nyumba ipo. Natafuta nyumba nitajenga, lakini sina maana kwamba nitawajengea watoto. Nitajenga kutokana na maisha ninavyoyaona na umri naoenda nao. Masuala ya kuwajengea nyumba watoto mimi kichwani mwangu sipo.
Uswahilini kuna mambo mengi sana ambayo wengi hawayajui. Kuna maneno mengi ambayo yanatumika Uswahilini, akija huko kwenu mnayaona kama hamuelewi elewi. Sasa ili uyaelewe haya maneno au uelewe maisha ya Uswahilini, unatakiwa uwafuate Waswahili wenyewe. Na ukimpata Mswahili fulani wa Kizaramo basi inakuwa njema kweli kweli. Ndio maana leo nimekuja kwa Manganje. Unataka kujua tunaongea nini? Endelea kubaki hapo hapo. Niko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa computers ambao wanapatikana Kariakoo. Unataka gaming laptop, unataka za kawaida, zote zinapatikana kwao pale. Wacheki Instagram kama Webline Computers. Lakini pia niko na Mtash Motors. Hawa ni wauzaji wa magari na wanauza magari mazuri sana kwa bei rahisi. Fanya hivi, wacheki Instagram kama mtashi_motors au wapigie simu namba 0717 712 221. Wanapatikana Kachube Road, Makumbusho. Niko nao hapa. Yes, leo niko na Mswahili kweli kweli, anaitwa Manganje na tuko Mabibo mwisho.
MANGANJE mwenye mtoto Ulaya, Mswahili yule yule, yani Mzalamu halisi.
Hivi kwa nini unajiitaga mtoto wa Ulaya?
Niliwahi kwenda Ulaya.
Zamani hizo.
Mwaka huo 93 niko mdogo mdogo.
93.
Wakati wa ndevu bado, sasa hivi hata nikienda uani ilikuwa na kopo la kuogea lazima niweke kiwembe ndo natoka salama.
Hivi hivi ndevu zitakuwa nyingi.
Yani sasa tushakimbiana.
Ilikuwaje safari yako ya Ulaya hiyo? Mtoto wa Mabibo mwisho mpaka Ulaya ilikuwaje?
Mambo ya sarakasi, unajua mimi utundu nimeanza zamani. Unajua zamani kipindi kile mambo ya umishunta haya.
Mita Center sijui.
Mimi center michezo basi pale mimi ndio pale pale na mimi nikajaliwa kubahatika pale mazoezi sarakasi, maana nikajua ni vikundi vya sanaa hivi Muungano, Toti, DDC, Mandela, basi kaondoka.
Ukaenda zako. Ulaya ulienda wapi wewe? Ulaya kubwa huko.
Ujerumani, Uingereza, Sweden, Stockholm ndo tumekaa sana. Yaani dada unavyonikumbusha mbali sana. Yaani huko wetu yaache.
Unatamani kulia kwani?
Yaani huko chai draft. Acha kabisa.
Ukisema chai draft maana yake nini?
Yaani chai ina vitafunio vingi, shombo pembeni. So hapo nakunywa chai hata nzi aji. Sasa hiyo chai vitumbua vitatu nzi atatoka wapi? Huko chai na shombo.
Zamani inasemekana watu walikuwa wakienda kule wanabaki huko huko. Wewe ilikuwaje ukarudi au kuzamia huko?
Utoto ulikuwa mwingi, nilikuwa namkumbuka mama. Yaani tatizo utoto tu. Sasa hivi na akili zangu. Yaani ingekuwa maisha na utotoni na kwa kubwani, mimi ningekubali kuanza mtoto. Lakini ndo maisha yarudi nyuma, ndio nishakuwa tunaisha nikuta nitafanyaje?
Unatamani ungezamia huko huko?
Kwa sasa hivi, haya sasa hivi ndio kinipeleka Mombasa hapo sirudi.
Mombasa Kenya?
Sirudi.
Kwa nini?
Nitaangalia tu upepo mwingine. Yaani hapa nishapachoka kwa kifupi.
Umeichoka Tanzania, umepachoka Mabibo mwisho.
Yaani Tanzania sijaichoka, ila maisha yangu ndo nimechoka kukaa sehemu moja kama nguzo ya umeme.
Sasa ukisema hivyo Manganje, watu wanakuona wewe kama kioo cha jamii, ushajipata pale EFM afu sasa umechoka maisha yako kwamba upati mtonyo.
Hela napata mambo mengi sasa hivi hela ikai.
Kwani Manganje una umri gani?
Dada hapo kwenye umri hapo sikumbuki. Naona kaka kikumbuka miaka na kufa haraka.
Kwani umevuka 60?
60 bado kitu kama kwenye 43, 44 au 35 nashuka shuka chini kidogo.
Umeoa?
Nimeoa.
Una watoto wangapi?
Na mke na watoto watatu.
Oh, uko nao hapa hapa Mabibo mwisho.
Nyumba ya ulisi kama mpira mie beki, demu wangu kipa, mwanangu fuadi, mama mkwe kocha.
Sasa nilikuwa napiga story na babu wa TikTok juzi kati, yeye ana miaka 60 hajatoka kwao. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia sasa wazazi wana nyumba, mimi nitaenda wapi zile niziuze au nifanye nini? Nikajiuliza watu wengi wanasema sasa hivi watu ukifika umri fulani unaondoka nyumbani. Nyinyi kwa nini bado mko nyumbani?
Sasa nitoke nyumbani niende wapi?
Si ukatafute mali zako na
Yaani nikapange tena nigombane na mwana nyumba wakati nyumba ipo.
wakati unakaa nyumbani au unatafutiza za kujenga nyumba yako?
Natafuta nyumba nitajenga, lakini sina maana kwamba nitawajengea watoto. Nitajenga kutokana na maisha ninavyoyaona na umri naoenda nao. Masuala ya kuwajengea nyumba watoto mimi kichwani mwangu sipo.
Sasa hivi kama unajenga nyumba kwa ajili yako mwenyewe kama ambavyo unasema, si ndio? Utajenga sehemu gani?
Chanika kule kule nyumba yanguke mwali atoke na baki sehemu ya kuchezea ngoma. Unajua zalamu sisi. Chanika hiyo ngoma, chanika hiyo.
Sasa wewe unapenda kuishi mambo ya uswahilini, uswahilini huku ushuani ushuani, sio mambo yako.
Mimi hata ukinipeleka Masaki sura kwanza iendi.
Kwamba una sura ya
Unipeleke Masaki, Mbezi Beach, sura haiendi. Mimi kuanzia Buguruni, Mbagala, Manzese, Kinondoni.
hayo ndio mambo yako.
Yani ndio maisha yetu. Yani mtu anajenga choo chake kiko mbele, nyumba iko nyuma. Ndio Uswahili, ndio tunavyoishi.
Sanaa ya kuigiza ilikutupa mkono ndio maana ukaamua kuingia kwenye utangazaji?
Yani wale wenyewe tu walipenda, naipenda tu sana kuigiza, wenyewe tu walipenda, wakanichukua wakaniweka. Bosi wangu Majeka akaniambia kaa hapa. Sasa hivi nashukuru Mungu, maharage nakula super sabu, natoa hela kana nashona jinzi. Najua mambo ya ATM.
Hiyo
Inalia tu hela.
sikuwa nimeelewa.
Hela inalia.
Unatoa ATM huko.
Kana nashona jinzi sasa hivi.
Jamani.
Sina njaa.
Niambie hiyo moment ya Majizo kukutafuta ilikuwaje? Aliona nini mpaka anakuambia anataka tufanye kazi? Hiyo moment ilikuwaje?
Yaani alinikuta tu mitaani wakati ndo nalazia maisha, sina lazia wazazi, napita mitaani, jua lishaniunguza. Naenda na gari ya kazini, narudi na gari ya kazini. Na maana naenda kwa miguu, narudi kwa miguu. Hii ndio gari ya kazini.
Okay.
Kwa hiyo naenda kwa miguu, narudi kwa miguu. Wewe bwana, kwa bahati nzuri alivyoona kwenye mitandao kipindi watu wanachukua chukua simu, basi akasema wananifaa, ndo mpaka leo.
Ni mwaka ngapi sasa?
Sasa hivi nakaribia miaka kama 10 hivi niko pale. Na naheshimika nyumbani, nikirudi nyumbani baba karudi. Nyumbani kuna kila kitu.
Nimeona Mabibo wanakupa respect yako. Nimeona tumepita vichochoro vyote hivyo. Wanakusalimia, yani wanakurecognize. Kuna namna fulani hivi unaona wewe ndo Mabibo icon, yani kwamba wewe ndo unawakilisha Mabibo mwisho.
Yaani kwanza unajiheshimu afu unaheshimu sanaa yako. Unajua tu kama sisi hatukatai, huwezi kunywa pombe ukatukana watu, ukadharau watu, ile kidogo inakupa inakuza. Kwa mimi wananiheshimu, wananijua kwamba ujamani anajielewa, anafanya sanaa lakini anajielewa. Mimi na mke na watoto hujui. Na mke na watoto. Mwanangu wa kwanza mkubwa anagombana naye na ukotajiwa yuko chuo.
Hongera sana. Huku Mabibo superstar mwingine tofauti na Manganje ni nani?
Inategemea na kile anachokifanya. Masuperstar hapa tuna wengi, tuna watoto wacheza mpira, kina Abdalla Mfuko wale, kina Shabani Kadwa, kina washakimbia.
Hivi yule siku ile tuenda kufanya naye interview anaitwa nani? Mfaume.
Mfaume mdogo wangu anakaa kule na maeneo nani hapa sokoni hapa, karibu na sokoni.
Yeah. Karibu na sokoni ya. Mshawahi kukutana?
Tunakutana tunaongea kwenye simu, ndo sisi ndo tumebaki, ndo ndugu yangu ile tena.
Ndo ndugu zako. Ni hadithi moja ambayo huji kuisahau kwenye maisha yako. Ni ngumu. Nataka hadithi ngumu. Yaani unajua kila mtu ana siku yake ya majuto fulani hivi. Kuna kitu fulani kilitokea ndo anasema ile siku, ile siku usije kusahau.
Mimi majuto najutia siku niliacha shule.
Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo mwaka 86.
Uliacha kwenye level gani ya elimu?
Hiyo 86 hiyo ndo naanza darasa la kwanza hiyo.
Wewe umeacha shule darasa la kwanza?
Ndo nataka nianze darasa la kwanza.
Yaani
Nataka nianze yani nataka nianze darasa la kwanza 86.
Okay.
Nikataka niache. Lakini Mungu akanisaidia nikaendelea kidogo.
Darasa la kwanza unataka uache shule?
Nitaka niache, nilichokuwa naogopa shuleni zamani nakaguliwa kama unaingia jela. Tofauti na shule sasa hivi.
Okay.
Zamani wanakagua huku, wanakagua meno, wanakagua mikono. Kwa hiyo hamna tofauti na jela. Ufike unatoa meno utafikiri yani ile unakuwa hivi yani. Sasa mwalimu yani unakuwa hivi.
Unakuwaje?
Mwalimu angalie meno, unatoa ulimi kama nyoka kwa mwalimu anakuwa yani mwalimu akuangalie kweli kweli yani.
Unatoaje ulimi?
Walikuwa wanaangalia usafi, viatu. Sasa unakuta si unajua shule zetu zamani saa 1 uko darasani.
Ya kuna ile gwaride, sijui mnapiga ile tunakimbia mchaka mchaka.
Mnapiga nyimbo za taifa zile, mnaimba mchaka mchaka, mzunguke uwanja mwingie darasani.
Ya.
Pale nilikuwa naona nateseka pale. Yani pale nilikuwa naona ai, shule sasa ishakuwa ngumu.
Sasa darasa la kwanza Manganje.
Nitaka niache lakini Mungu akanisaidia nikaendelea hivyo hivyo, nimefeli.
Ukafika mpaka kidato cha ngapi?
Kidato mbali kote huko. Au maisha yenyewe nyumbani kwa ndo umeyaona.
Ukafika darasa la 7?
Huko sijafika kusema kweli.
Umeishia la ngapi?
Kama la 4 hivi. Kwanza la 4 yenyewe bahati kufika. Nakwambia nilikuwa nakaa counter attack, baba na kana mama kufikia na mama na kana baba kufikia na mama kufikia. Counter attack.
Subiri. Wewe umeniambia ulienda Ulaya kwa sababu ya umitashunta, sijui umiseta, sijui nini.
Katikati ndo kwa bibi.
Zile si zinakuwaga za shuleni au ulikuwa unavamia?
Ndio nilikuwa naanza wakati niko darasa la kwanza, tulikuwa tuna michezo yetu wakati huo tulikuwa watu unajua kila kitu kinaanzia shuleni. Kwa hiyo nilikuwa nijifunza sarakasi na wenzangu, tofauti naitwa Mtrobo anakaa hapo nyuma, kina Semu, kina Lisoni mzuri, tulikuwa tunafanya kama mashindano. Sasa mimi kaninogele kurukaruka ile sarakasi, ndio nikaona huu ndio kama staili yangu.
Okay. Nimeona hapo sikioni umetoboa sikio. Hii usharobalo ulianza lini tena mzee Manganje?
Hii hapa tulivyoingia Switzerland kule kuna tulikutana na wenzetu mmoja cha sarakasi na wote walikuwa wametoboa.
Unaona?
Na wenyewe akasema ngoja tukutoboe na wewe.
Hii ishaziba lakini.
Limeziba na hata yani najutia sasa hivi.
Hebu waonyeshe huku. Unaiona anga? Iko sawa? Imeziba lakini sasa hivi. Ni huku tu au una huko? Ni sehemu moja.
Hii yenyewe kutoboa hapa najutia.
Okay.
Utotopoli ulikuwa mwingi. Unajua utotopoli kipindi kile najigundua labda bila kuwa hivyo onekani msanii, kwa hiyo nikajaribu labda kutoboa masikio.
Ulikuwa unavaa zako pile.
Navaa kabisa nikipiga pamba kama mtoto wa Obama, kumbe mtoto wa lawama. Wewe mimi nilikuwa napendeza wakati huo.
Subiri kwanza. Ulikuwa unaamini kwamba ukivaa hizo pullets na nini ndo unakuwa msanii?
Nilikuwa na rasta, si unajua mambo ya kufuata mkumbo. Sasa na mimi nikaona sasa hivi najutia.
Okay. Ukimwona msanii amevaa kama hiyo, kuna namna unamtafsiri?
Sasa inategemea na anachokifanya. Sio toboa sikio unauza karanga, unatoboa sikio unauza pilipili. Hiyo hapo hujakamilika sana.
Okay.
Labda unaimba, mwanamuziki mkubwa, una talent fulani, kuna kitu unakijua, hata mtu akisema yule pale kweli msanii. Sio hata unatoboa sikio unauza magazeti.
Yeah.
Hiyo kazi hiyo haifai.
Haifai. Okay. Unaongea sana, wewe ni Mzaramo, lakini pia kuna Mzaramo mwenzako Doto Magari anaongea sana na yeye. Wanasemaga ukiingia anga zake uchomoi, lakini naona wewe na yeye ni kama pagumu hapo. Itakuwaje kama mkikutana mwanze kutupiana maneno? Mshawahi kukutana na Doto?
Mimi Doto Magari sijaonana naye ndugu yangu. Sijaonana, ila namsikia yupo na mimi nipo. Basi tunashukuru Mungu tunaishi wote, sisi ndio maisha yetu. Hatutaki kufanya, Mzaramo afanye kazi ngumu bwana, kiuhalisia. Mzaramo hatutaki tutafanya kazi ngumu, hatuna kazi ya kuoga maji ya moto.
Nyie ni maneno tu. Na mchamba hadi mbuzi yani.
Wewe unafanya kazi, unaamka asubuhi, usiku unalala kwa mkeo, mkono kwa mguu kwa kama unavunja mua. Sisi maneno tu basi.
Okay, niambie. Sasa hivi kuna machawa wengi, kuna Mwijaku, kuna Baba Levo, kuna Doto Magari. Wewe pia unaongea sana, yani kiasi cha kwamba kama mtu akikupa kazi ya kumuongelea unaifanya vizuri. Unafurahishwa kwanza na watu kujiita machawa? Kwanza swali la kwanza.
Sasa inategemea. Kama una matatizo ya kimaisha, mtu anakupa hela ya kula, hutaki kumsema mtu, labda kumfanyia mtu biashara, kupromote biashara sawa, lakini masuala ya kumsema mtu mimi siwezi. Hiyo
Sio kumsema, kumsifia.
kumsifia naweza. Mimi ni kumsifia mtu naweza.
Kama unataka kuwa chawa wa msanii, ni msanii gani utakuwa chawa wake?
Yaani niwe chawa kabisa kwa msanii. Hapo hapo mpaka nikae nijifikirie.
Lakini kwa haraka haraka unaimuona anafanya vizuri kwenye Bongo Flava na kuvutia pia.
Kwa haraka haraka ananivutia nani, anaitwa nani yule Makonde nani yule?
Harmonize.
Ile kidogo ana mwili mwili yule, ile kidogo ananivutia.
Sasa mwili unahusiana nini na Bongo Flava?
Sasa mwili si ndo kazi. Sasa yaani yule ana mwili mzuri.
Kazi gani sasa?
Unajua mtu atakuwa ule ushibe unenepe, hata kama mtu hata kama kifa tueni mwili ndani anaingia watu wanajipanga. So kula ule mwembamba tu mwili marehemu anaingia tu ile kama anatoa kiroba cha unga bwana. Kwa hiyo jamaa yuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Sasa nataka tumalize. Nakupa hiyo task. Umesema unavutiwa na Harmonize. Anafanya kazi nzuri, ana mwili mzuri, si ndio? Sasa ndo umepewa kazi ya uchawa. Msifie kwanza bosi wako. Ndo Harmonize sasa unamwaga maneno hapo.
Mimi nimemkubali kazi zake nzuri, katulia, sifa alizokuwa nazo. Sasa kuna kipindi atakupotea sasa hivi wafutani wafanye kazi, akifanya kazi safi. Kuna mambo mahusiano aachane nayo kwa sababu wanawake ukishafanya kazi nzuri kikweli wanakuja wenyewe.
Kwa nini aje mahusiano?
Yaani aendelee nayo lakini yani yasiwe ndani, yani kila mtu ajue, yani kila mtu ajue
Sasa si anayaweka kama ndo biashara yake yani kuzungumzia.
Kama anafanya hivyo basi anakuwa anakosea. Yaani mahusiano yawepo tu kama sisi baba zetu na mama zetu. Mimi leo nimezaliwa mtu anajua mamangu wala babangu, yeye anapata tu MANGANJE, lakini mengine najua mwenyewe. Yaani kuna vitu vingine vimebaki moyoni, sio mambo kutoa hadharani, si mke wangu nani, si nimemnunulia gari, si
Anapenda wanawake wenye makalio makubwa, anasema hivyo.
anasemaje?
Anapenda wanawake wenye makalio makubwa.
Hilo linawezekana kwa sababu mtu ukishakuwa msanii mkubwa atakuwa anatembea na mwanamke na anaonekana yule mwanamke.
Sasa kama unatembea naye si watu watamjua definitely.
Sasa kama ndani ya mahusiano akitoa taarifa zao ni makosa, lakini kama wanafanya mahusiano mambo yao yanaendelea ni kawaida, hiyo ni kawaida.
Au sio?
Mbona kuna mziki, unaona mziki wengi walikuwa na wanawake na walishafariki, kila Jen National, kila Shamba Dede, kila mambo alikuwa hayapo.
Anataja zamani na wewe.
Ndio nakwambia mambo alikuwa hayapo. Lakini sasa vijana ndio wanaona talent, mtu ukae ugombane na mke wako, mtoe kwenye mitandao ile ile ishapitwa na wakati. Turudi kwenye kazi, mahusiano yabaki, lakini lazima muheshimiane. Huu mwili bwana.
Unajua kapo yoyote ya Harmonize? Unajua?
Nyimbo.
Kapo, I mean mpenzi wake, mahusiano yake.
Mimi mahusiano yake sinaga maisha kumfuatilia sana.
Ila wimbo?
Wimbo wake naujua.
Wimbo gani unaukubali zaidi?
Ngoja kwanza niukumbuke.
Tada, I'm single.
Single na nyimbo moja alimba ile dunia dunia, ile ndo naikubali ile.
Okay.
Ile ya dunia kwa nini nini basi pale ndo kanifurahisha.
Oh, yeah. Okay. So unapenda inspiration songs kutoka kwake, sio mapenzi.
Napenda navyoimba. Kwa kweli mahusiano namshauri kwamba aache mambo hayo. Kama kazi afanye, kama mwanamke aende, lakini zile taarifa yani kutoa mimi na mwanamke huyu si nimemnunulia hichi, nimemfanyia hichi, ile pale mbaya.
Kutoa toa.
Kwa sababu unakwambia umwili. Mwili na akili vitu tofauti. Unaelewa? Yani mwili ubaki mwili, akili zibaki akili. Usichanganye mwili na akili, vitu tofauti. Ukamdhalilisha mwenzako, kumuongelea mambo yake ulivyomnunulia. Sio kwa Harmonize, wasanii wote mimi nawaambia tusifike huko, tubaki kwenye kazi, tufanye kazi. Ya mambo ya mahusiano tuyaache. Ni kitu ambacho unavyoona njaa, unavyoona kifo, unavyoona kulala, kula na mahusiano yako hivyo yaheshimu. Mbona njaa unaiheshimu, unasikia unakula usemi? Iweje leo usemi mapenzi?
Okay, nakuelewa.
Sinaeleweka vizuri.
Okay, kwa haraka haraka ni chawa yupi unamkubali kati ya hao watatu nilokutajia? Baba Levo, Mwijaku na Doto Magari.
Nataka yani au chawa kivipi? Unaona
Wao wanajiita machawa. Si mimi na
ni sawa kwenye riziki, kwenye kutafuta hiyo inawezekana kwa chawa, lakini sio chawa wa kuzungumzia mambo ya watu na nini. Yani huo sio uchawa. Mimi
we nani unamkubali kati yao pamoja na kuwa wanavyoongea na nini? Nani unamkubali kati yao watatu?
umesema kati ya nani na nani?
Baba Levo, Mwijaku na Doto Magari.
Yani kwa kubali wanavyosema
Wanavyofanya mishe zao. Si wanatafuta, alafu ukizingatia ni Doto tu ndio sio mtangazaji. Lakini Baba Levo mtangazaji pia Wasafi pale, Mwijaku mtangazaji Clouds FM.
mimi wewe nimekuelewa, lakini mimi uko kwenye uchawa huko, mimi huko sipahitaji. Mimi nataka mtu chawa, mtu amfanyie mtu kazi. Yani ufanye kazi kama labda mimi unite bwana, mimi nina kazi yangu, sifia biashara yangu, matangazo, sio kumsifia mtu.
Kazi sasa kama kazi wanafanya hizo, lakini wasifie na wasanii.
Basi ndo riziki zao zinapatikana huko.
Lakini wewe upende mambo hayo.
Mimi sipendi nikae nimsifie mtu kwamba hivi na hivi na hivi. Mtu kama ana biashara zake, ana matangazo yake alete. Mimi Mswahili original, lakini siwezi kaa namzungumzia mtu.
Okay. Aya, ongea na Waswahili au watu ambao hawajui Waswahili, waambie wale watu ambao wanasema kwamba Uswahili sio kitu fulani cha kujigamba nacho. Wanajigamba watoto wa Ulaya ambao hawataki kujionyesha kama wao Waswahili.
Unasema Waswahili? Mswahili ni Mswahili tu. Wewe hatari watu tumegaiwa, kuna Mabibo, kuna Manzese, kuna Tandale, kuna Buguruni, kuna Masaki, kuna Oysterbay. Yaani huko ndo Uswahilini. Ukisikia Uswahili na maana kuanzia Mbagala, huko Uswahili ni Uswahili utabaki pale pale tu. Si ndio unaelewa? Yaani Uswahili lazima asubuhi uamke, ukoge, upige mswaki, nyumba ya kupanga, wapangaji makabila tofauti, mnakaa kwenye nyumba kama Mkojera. Unajua kuna nyumba kama Mkosegere. Instagram hii ilipoteaga bwana, kusema kweli.
Ni nani alikuwa anaiendesha?
Ilipoteaga mwenyewe nilikuwa naendeshaga ikaja ikapotea.
Ulipoteza simu au ulipoteza?
Baada ya miguu kuna kipindi miguu ilikuwa inaniuma sana. Kwa hiyo kuna sehemu nikaenda nikakaa pale, watu wakanichukulia simu yangu, basi mawazo tena akaondoka. Kwa sasa hivi yani naishi tu hivyo hivyo.
Miguu ulifanyaje?
Hii miguu bwana nidondokaga tu sarakasi miaka hiyo, utundu umezidi, nimetembea juu ya kamba nikateleza nikadondoka, na ndio mpaka wazungu kule Ulaya wameniambia usitembee sana. Hasa kufika huku tunajua tunakuta vichochoro kula nauli. Kipindi kile nachekesha kwa naweza nikatoka hapa, naweza nikatoka hii Mabibo. Naweza nikatoka mpaka Kimara mwisho. Hiyo Wazalamu tunasema igenda ibwele. Yaani naenda na miguu, narudi na miguu, kwenda gari ya kazini, kurudi gari ya kazini, nyumbani na mke na watoto. Hatari.
MANGANJE, asante kwa muda wako.
Asante, na mimi nashukuru. Kuna lingine?
Hamna hilo hilo. Bana, umemsikiliza MANGANJE. I hope umeenjoy. Hawa ndio Waswahili wenyewe na raha ya Uswahili. Ukitaka kujua njoo Uswahilini. Usione hapa tulipo tumepita vichochoro vingi wewe. Nitakuja kukusimulia siku nyingine. I hope umeenjoy. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Lanka Ting na my brother, my uncle MANGANJE. Thank you bro.